Hoja hiyo itawasilishwa katika mkutano ujao wa Bunge. Hoja yangu nimewasilisha kupitia kanuni 54 1 2 na kanuni 55 1 2 na 3 za kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016. Ndugu zangu waandishi wa habari, hoja yangu imejiegemeza katika tafiti mbalimbali na maoni ya wadau wakubwa kabisa katika uchaguzi. Tume ya Jaji Joseph Sinde Warioba imeeleza katika ripoti yake na ikasisitiza katika rasimu ya katiba ya Tume ya Warioba kwamba tume iliyopo sasa ya uchaguzi sio chombo huru. Na Jaji Warioba na tume yake walizingatia sana maoni yaliyotolewa na aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wakati huo, Mheshimiwa Dan Lubuva jaji, ambaye alikuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi. Maoni yangu au hoja yangu imezingatia pia maoni ya tume ya Jaji Robert Kisanga iliyotumwa na Mheshimiwa Rais Benjamin Mkapa wakati huo kukusanya maoni ya wananchi juu ya katiba. Jaji Robert Kisanga katika ripoti yake ameeleza wazi kuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi sio chombo huru na wakataka iundwe tume mpya ya uchaguzi. Aidha, ripoti ya Jaji Francis Nyalali aliyeongoza tume ya Nyalali iliyoitwa Tume ya Mabadiliko ya Mfumo wa Vyama Vingi iliyoundwa na aliyekuwa rais wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi, nayo ilieleza katika ibara ya 591 kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya sasa sio chombo huru. Kwa hiyo nimepeleka hoja yangu kwa kuzingatia pia mambo mbalimbali yaliyotokea nchini katika kipindi hiki cha chaguzi ndogo zilizofanyika katika maeneo mengi ambapo chaguzi zimefanyika. Chaguzi hizi zimesimamiwa na makada wa Chama cha Mapinduzi. Sheria ya uchaguzi na katiba ya Jamhuri ya Muungano inapiga marufuku watu wote wanaojihusisha na vyama vya siasa kusimamia uchaguzi. Lakini wakurugenzi wa halmashauri zaidi ya 80% walioteuliwa na Rais Magufuli ni watu ambao ama waligombea uchaguzi kwenye vyama vyao kwenye kura za maoni, ama waligombea uchaguzi mkuu na kushindwa na wagombea upinzani. Na mifano ipo mingi sana. Nilitoa mfano na ninaweza nikatoa mifano mingi ya wachaguzi wa wakurugenzi wa namna hiyo. Kwa hiyo tume yetu ya uchaguzi, mwenyekiti wa tume anateuliwa na rais ambaye naye ni mwenyekiti wa chama cha siasa, ambaye chama chake kinashiriki katika uchaguzi zinazofanyika, na ama yeye mwenyewe wakati mwingine anakuwa mgombea. Mwenyekiti wa tume, makamu mwenyekiti wa tume, mkurugenzi wa tume ya uchaguzi na makamishna wa tume ya uchaguzi. Katika muktadha huo hawawezi kutendea haki vyama vingine kwa kuwa watakuwa wanalipa fadhila kwa yule aliyewateua. Kwa hiyo nalitaka bunge, nataka hoja yangu ingie bungeni ili bunge litoe azimio la kuomba kuundwa kamati kuletwa mswada bungeni wa kufanyia marekebisho katiba ili kuruhusu kuundwa kwa chombo kitakachoitwa Tume Huru ya Uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiangalia mambo yanavyoenda, chaguzi za nchi kama Chile mwaka 88, Serbia mwaka 2000, Kenya mwaka 87, mwaka 97, 2007 na maeneo mengine. Hata uchaguzi mkuu wa Tanzania uliopita, uchaguzi wa mwaka 2000 wa Jamhuri ya Muungano wa Zanzibar uligubikwa na utata mkubwa, ulaghai na udanganyifu, kiasi ambacho tukaingiza nchi katika machafuko. Tukazalisha kwa mara ya kwanza wakimbizi walioitwa wakimbizi wa Zanzibar, lakini walikuwa Tanzania waliokimbilia Mombasa kule Shimoni.
Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, ni mategemeo yangu kwamba bunge litaikubali hoja hii, kwa kuwa Andrew Chenge alishiriki katika kuandika katiba pendekezo, Mheshimiwa Ndugai alishiriki katika kuandika katiba pendekezo, na hayo yametajwa pia kwenye katiba pendekezo. Sasa kwa kuwa mchakato wa katiba umegubikwa na sintofahamu, hatujui kama katiba itapatikana au haitapatikana, na rais ameshasema kwamba katiba sio kipaumbele chake, nimeona nipeleke hoja binafsi ya kufanyia marekebisho katiba ili tuweze kupata angalau tume ya uchaguzi wakati tukisubiri katiba mpya. Naamini tukipata tume huru ya uchaguzi tunaweza tukatoka kwenye sintofahamu hii na taifa letu likatoka likawa taifa lenye demokrasia hali ya juu, na tukaepuka machafuko ambayo yanaweza kutokana na kazi za wanasiasa ambazo zinaweza kusababisha nchi kuingia katika majaribu makubwa ya machafuko na mauaji ya wenyewe kwa wenyewe. Na ndivyo ilivyokuwa katika nchi nyingi. Kwa hayo kwa ufupi sana ndio ambayo yalinisukuma leo kuitisha mkutano na waandishi wa habari, na hoja yangu nimepeleka na imepokelewa. Kwa hiyo sasa nasubiri mjadala ndani ya bunge, na nimejipanga kushawishi wabunge kwa lugha mzuri, lugha ya staha ya kibunge, ili hoja yangu wabunge waipokee, waijadili na hatimaye wafanye maazimio. Nawashukuruni sana. Kama kuna maswali, karibuni.
Lakini fulani mheshimiwa, huu mchakato ulianza wa katiba mpya, lakini ukaja ukaishia juu juu. Labda pengine tatizo sababu ni zipi? Kwa sababu wewe leo umepeleka huu mswada bungeni wa kujadiliwa kuhusiana na katiba mpya, lakini haudhani kwamba unaweza ukapotelea juu juu kama ulivyopotea awali? Je, umejipangaje kuhakikisha lengo lako linatimia?
Kwanza mimi sipeleki mswada wa katiba mpya. Mswada katiba mpya kwa ilikofikia inahitaji kura ya maoni. Sasa mimi huko sitaki kwenda kwa sababu sijui kama itaenda hiyo rasimu au itaenda rasimu ya Warioba, mimi sijui. Ndio maana nimesema napeleka hoja binafsi. Hoja yangu binafsi iende ikabadilishe baadhi ya vifungu kwenye katiba, sio katiba yote kama ile pendekezwa au ile rasimu ya Jaji Warioba. Mimi kubadilisha tu baadhi ya vifungu vya katiba na ili tuunde tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo tume huru ikishakuwekwa kwenye katiba kwamba kutakuwa na tume. Sasa hivi katiba yetu inasema kutakuwa na tume ya uchaguzi, hakuna neno huru. Mimi nataka twende kwenye katiba tukaseme tunataka kutakuwa na tume huru ya uchaguzi. Halafu muundo wa tume tujadili upatikanaji wa wajumbe, majukumu ya tume, kazi za tume na wajumbe wanapatikanaje na majukumu yao ni yapi. Ndio hicho tu ambacho mimi nakitaka. Na kuruhusu sasa katika sheria hiyo, manake tunaweza tukafika mahala tukaruhusu.